Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Meza kuu naiheshimu sana. Hongereni sana pia wahitimu wa leo. Hongereni sana pia wana urembo wenzangu. Itifaki imezingatiwa. Kwanza nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa hatua ambayo wameichukua. Mengi waliotangulia wametoka kusema wenzangu kwamba tasnia ya urembo ni tasnia ambayo kweli ilikuwa inadharaulika sana. Inaonekana kwamba inafanywa na watu ambao hawajaenda shule. Sio kweli. Mtu anazaliwa na uzuri wake, lakini tunakwenda kujiongezea urembo kwa kupendeza zaidi endapo utautumia urembo ule vibaya. Mimi binafsi niliutumia urembo vibaya, na niliutumia aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini namshukuru huyu Mungu aliyenifanya nikautumia ule urembo wangu vibaya, ambao leo umenifanya mimi nimekuwa wa viwango vingine. Kwa maana moja ama nyingine, unaweza kuitumia changamoto kama fursa, lakini watu wengi wanapopata changamoto wanazikimbia. Mimi sikuikimbia, nikaitumia kwangu kama fursa. Nilitumia vipodozi vya ambato sumu kwa muda mrefu sana usiopungua miaka kama 18. Na vipodozi hivyo nilitumia vya aina tofauti tofauti, lakini baadaye vilinifanya mbaya sana. Usinione leo nang'aa hapa, usinione leo napendeza hapa. Ni wengi wakiniangalia huwa hawakubali kama niliwahi kutumia vipodozi miaka hiyo ya nyuma. Lakini vipodozi hivyo viliniletea madhara makubwa sana, kiasi ambacho naniona niko wasili zaidi na nitabaki kuwa wasili hivi. Na utaona nywele zangu ninaweka dawa. Sio kwamba nasema usimweke mtu dawa, hapana, lakini tulitumia dawa ambazo hazikuwa kwenye viwango. Kwa hiyo nywele zangu ziliharibika kama alivyosema pale dada kwamba wakati mwingine tunawekwa dawa nywele zinaanza kunyonyoka. Zangu zilinyonyoka kabisa. Hata ukiniangalia, ukinisogelea kwa karibu utaona kuna upara wa kutosha tu hapa. Lakini nywele zimeanza kurudi. Zimerudi kwa sababu, narudia tena, ninatumia changamoto kama fursa kutengeneza kitu kwa faida ya mtu mwingine. Kwa hivyo vipodozi vilinifanya mbaya, ambayo ilinipelekea nikafanyiwa operation kubwa sana ya kichwa. Ndani ya miezi mitatu nikaja nikafanyiwa tena operation nyingine kubwa sana India ya pua. Yaani kungekuwa na nani hapa ningeonyesha kama kuna mtu anatumia kipodozi. Wallahi lazima nakwambia ungechukua vipodozi ungeenda kuvitupa leo. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa ile operation nikaja nikakutikana kwamba kile kivimbe ambacho alikitoa kilikuwa tayari kimeshaanza kutengeneza kansa. Kwa hiyo majibu ya kwanza yalitoka kwamba ni chembe chembe za kansa, madaktari wakachanganyikiwa hapo Moi. Wakarudia tena kupima, wakakuta sio chembe chembe tu, ni kansa kamili tayari imeshaingia kwenye mwili wangu. Lakini Mungu kama ishivyo, mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Nilisimama na Mungu nikamwambia Mungu, nashughulika na mambo yako na wewe ushughulike na ya kwangu. Utajua wewe unafanyaje ondoa hii kansa. Usipoiondoa hii kansa ni kwamba kumbe ulikufa bure, kwa wale ambao wanaamini hicho. Kwa hiyo nilivyokwenda India kupimwa, ile kansa ikawa imeondoka. Lakini mateso niliyoyapata ni makali sana. Wakati nikiwa ndani ya vipodozi pia, kabla sijapata hizi operation, nilipata ujauzito wa mtoto wangu wa mwisho ambaye naye nilimuumiza kwa sababu ya vipodozi vya ambato sumu. Yule mtoto nilimzaa alikuwa na ngozi kama ya mzee, umwangalie mara mbili. Mtoto ni kutwa analia na washo, yani jamani, tunaongea tu hivi vitu ni kwamba usiombee vikukute. Acha mimi vile nikute niwe shuhuda kwako ili na wewe usije ukafanya hicho kitu. Kwa hiyo daktari alinisaidia kwa kumuita mume wangu na kumwambia kwamba mtoto huyu kila dawa tunazompa anashindwa kupona kwa sababu anayemuumiza ni mama. Na muumizaje?
Utajiuliza hilo swali. Ni kwa sababu vile vipodozi ninapooga ninavipaka mwili mzima, sikumbuki kwamba kuna mtoto anatakiwa kuja kunyonya ziwa langu. Kwa hiyo tayari vile vipodozi vipo kwenye matiti, mtoto ananyonya. Kwa yule mtoto alikuwa ana fungus kuanzia mdomoni mpaka njia ya haja kubwa. Na kwa sababu nikimbeba mtoto, kwa hiyo mgongo wote huu, kama kuna kina mama wako hapa ambao wamezaa wanatumia, wanawanyonyesha watoto wakiwa wamejipaka vipodozi, najua wanajua wanavyoumiza watoto wa mtoto, unakuta mgongo huu umeungua kwa sababu ya vile vipodozi, kwa sababu tunampaka mtoto kipodozi kwa wewe mwenyewe kutokujua, ukifikiri kwamba umeng'aa wewe, lakini tunamuumiza mtoto. Kwa hiyo yule daktari alimuita mume wangu, akamwelezea, tukaenda tukatupa vile vipodozi na mtoto akawa vizuri. Lakini mpaka leo asipopaka mafuta yangu ya Grace, mtoto anazidi, ngozi inakuwa kama inakakamaa. Nikamuuliza daktari, kuna uhusiano vipi kuzaliwa mtoto akiwa hivi na kuwa na hizo fangasi za kuanzia mdomoni mpaka nini ambacho kimepelekea mtoto kazaliwa wa ajabu? Akasema vipodozi hivi ambavyo tunatumia, tukumbuke kwamba vinapita kwenye ngozi, vinaingia kwenye damu, kwa sababu mtoto anatumia chakula akiwa tumboni kwa kutumia nini? Kitovu cha mama. Kwa hiyo wakati wa uumbaji wa mtoto, zile sumu ambazo zilikuwa zinapita ndio zilikuwa zinaenda kumzuru mtoto. Na ndio maana leo ukiangalia watoto wengi wanazaliwa wa ajabu, hawajatimia viungo, watoto wapo wapo tu, wakati zamani hivi vitu vilikuwa vipo. Kwa hiyo yote hii inatokana na nini? Na vipodozi viambato sumu, kwa maana moja ama nyingine. Mimi ni washauri tutumie vipodozi sahihi, vipodozi salama, na kama alivyosema mama hapa kwamba nyinyi ambao mko kwenye tasnia ya urembo, ni kweli sio madaktari. Umemuona mtu amekuja ameharibika, madaktari wapo, lakini pia mimi kama mimi naitwa Dr. Elizabeth pia, na yote hii nimeipata sio kwamba nilienda nikasoma, hapana. Nilipata kutokana na nimeweza kutengeneza kitu ambacho kimeweza kuleta tofauti katika jamii, vimeweza kuwasaidia watu kutoka kwenye ubaya na kuja kwenye uzuri. Kwa hiyo chuo kimoja, sorry, nani moja huko Marekani walikuwa wananifuatilia sana sana, na hicho chuo chenye kiko Sierra Leone kikaona kwamba kwa sababu nimefanya vitu vya mabadiliko katika jamii, basi nastahili kupewa shahada ya udaktari ya Business Administration, ambayo ni shahada ya utawala pamoja na biashara. Sawa ndugu zangu, kwa maana moja ama nyingine, sio kwamba kitu ambacho nilikaaga siku moja nikawaza kwamba mimi nitakuja kuwa mtu ambaye niko kwenye tasnia ya vipodozi. Hapana, mimi ni secretary by professional, lakini changamoto ndio ilinipelekea mimi kunipa wazo la kuweza kutengeneza hivi vipodozi. Kwa hiyo ninawashauri ndugu zangu wahitimu wa leo, sio kila kipodozi ni kipodozi, na pia sio kila shampoo ni shampoo. Siku zote rahisi agari. Utakuja kujikuta kweli unakimbilia kitu cha rahisi, ili mradi tu unaona tu shampoo inamsafisha mtu nywele, lakini kumbe inamkata nywele. Unaweza ukafikiri zile dawa unamweka mtu kwamba ni dawa sahihi, lakini kumbe sio dawa sahihi. Zipo dawa ambazo zimekwisha pitishwa, na nafikiri atakuja dada yule ataongelea kwenye nani yetu ya TCA, ataongelea kwa urefu kuhusiana na vipodozi. Kwa hiyo ni washauri, tumieni vipodozi ambavyo vimeweza kupata ubora wa viwango vya kimataifa. Nilipata tuzo hii nchini Marekani mwaka 2018 na shampoo yangu ndio inaongoza kwa kufanya vizuri, ambayo iko kwenye viwango na imethibitishwa iko vizuri kabisa. Yaani naongea hivi nina maana yangu, ila nitatafuta muda, nyinyi watu wa masaluni nitawapa siri ya kujua shampoo ambayo inafaa kwenye nywele ni ipi. Ukiiona iko namna fulani, sitaweza kuiongea hapa, ujue hiyo sio shampoo. Neno la mwisho, namshukuru Mungu Kwa kuweza kutengeneza vipodozi tofauti tofauti kuanzia nywele, mafuta, hatimaye mwisho wa siku nimeweza kutengeneza dawa ya meno. Kwa hiyo nawashauri, tembeleeni katika maduka yote ya vipodozi. Vipodozi vyangu vimekwisha kuenea huko, utajipatia hivyo vipodozi, na ni vipodozi ambavyo vya asili, havina kemikali yoyote, vitakusaidia wewe na familia yako kuhakikisha ngozi yako inakuwa ya asili siku zote. Kama unavyoniona mimi hapa mbele nimeshakula nusu karne, niko kama binti tu. Nimebarikiwa sana.
Makofi kwake Grace.